Moja kati ya mwanafamilia wa Kajala Masanja ameamua kufunguka mambo yote ambayo yanaendelea katika familia hiyo ya bibie Kajala pamoja na bwana mkubwa Marioo. Sasa ni nani ambaye aliweza kufunguka hayo mambo yote? Ni yule yule kaka wa taifa. Ni nani? Ni Juma Lokole. Sasa basi Juma Lokole baada ya kuweza kuhojiwa na waandishi tofauti tofauti wa habari, tuliweza kumwona akifunguka kuwa Paula ni mwanamke ambaye anavumilia mambo mengi sana kutoka kwa bwana mkubwa Marioo. Lakini pia leo hii tena ameweza kutujia na jambo lingine akidai kwamba kuna kitu ambacho hamkijui wa Tanzania. Paula kiuhalisia ukimwangalia kwa nje unaweza kusema ni mwanamke ambaye anaenjoy sana katika mahusiano ambayo alokuwa nayo, ila uhalisia wa mambo kwamba bibi huyu haenjoy hata kidogo, yani anapitia mateso makubwa ambayo hayaelezeki, na mama yake amekuwa mmojawapo wa kuweza kumshauri ili mradi tu aweze kustay na kuweza kumlea mtoto wake pamoja akiwa na miaka hata 3 au 4. Lakini kubwa zaidi, bibi huyu anaonekana akiwa akipitia matatizo makubwa sana kutoka kwa bwana mkubwa Marioo, yale yale ambayo yaliweza kutokea kwa bibie Rayvanny na ndiyo ambayo yaliweza kutokea kwa bwana mkubwa kwa bibie Paula. Sasa tuliona Paula aliweza kumtenda sana bibie Rayvanny akiwa na mtoto mdogo kwa Rayvanny, lakini leo hii tena yale ambayo aliweza kumfanyia bibie Rayvanny yameweza kumrudia kwake yeye. Watu wengi wanasema malipo ni hapa hapa duniani. Sasa ni kuhusiana na bwana mkubwa ambaye ni Marioo, sasa hivi inavyosemekana yupo kwenye mahusiano na mwanamke mwingine, na bwana huyu ameshindwa kabisa kuiweza kuihandle familia yake na kuweza kuiterekeza bila ya kujali kitu chochote kile. Sasa leo hii bwana mkubwa Juma Lokole ameweza kufunguka baadhi ya mambo anayoyapitia bibi Paula, akisema Paula ni mvumilivu kwa Marioo kutokana na vile vitu tu anavyomfanyia, lakini pia akikaa akifikiria kuhusiana na swala zima la mtoto inambidi tu aendelee kufunga mdomo wake ili mradi tu maisha mengine yaendelee. Lakini pia Juma Lokole aliweza kufunguka kuwa kwa upande wangu nitakaa ni mshauri baadhi ya vitu fulani hivi, kwa sababu kuzaa na mtu sio kuolewa na mtu. Mnaweza mkazaa kila mtu akadili na mambo yake, sio hatakiwi kuumia sana wakati mwenzie ameshaweza kumtelekeza. Na kuhusiana na swala zima la kulea mtoto, mimi naona sio kipaumbele kikubwa sana, kwa sababu kama yeye ana uwezo wa kujilisha atashindwaje kumlisha mtoto wake? Bana, mambo ni mengi sana. Tumeona ndugu wa familia ya bwana mkubwa Marioo pia aliweza kufika katika sekeseke hilo, lakini tuliweza kumuona bibie Kajala pia aliweza kulielezea hilo swala, lakini baada ya kuweza kukutana hakupatikana jibu maalum moja kwa moja, kila mtu alijua mission zake kutokana na kauli ambazo alizokuwa anaziongea bwana mkubwa Marioo. Kiukweli inasikitisha na inahuzunisha bibie Paula, kama alivyoweza kusema Juma Lokole kuwa anapitia wakati mgumu sana. Bwana, nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa ya Bizoza Media, basi nikusihi tu usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Kwa upande wangu sina la ziada, wacha nikutakia siku njema na kazi njema. Bye bye.